Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na taarifa ambayo mpaka si bado ipo inaendelea, ya inayomhusu mwanadada Lulu Diva ambaye akaweza kuondokewa na mamake mzazi. Sasa wasanii wengi tofauti tofauti wameweza kuona wanatoa pole sana sana sana. Sasa ukipita kwenye peji nyingi za mastaa wameweza kumposti Lulu Diva pamoja na mamake wakimwombea uwe na nguvu katika kipindi hiki kigumu. Tuweza kuona Mama Dangote, tukamwona Esma, tukamwona Shilole, Baba Levo. Kwa heshima ya Lulu Diva ameamua hadi kuacha kutoa ngoma ambayo anatakiwa atoe leo. Akasema kwamba siwezi kutoa tena kwa sababu tuna msiba wa msanii mwenzetu, mamake kaondoka, hayupo, alafu sisi tunatoa ngoma. Kwa raha gani tulionao mpaka tutoe ngoma mpya na kufanya promotion wakati tuna msiba? Unajua zile kwa kiungwana, unasema tuache tupishe tu siku nayo ipite fresh. Sasa Diamond pia ameweza kuandika ujumbe mrefu hapa akimtakia, akimwombea mdada huyu Lulu Diva kutoka ukurasa wake wa Instagram. Diamond ameweza kuposti ujumbe na akasema kwamba jamani, Mungu akutie nguvu na pole sana, ukapate nguvu pia na kufanya kazi zingine. Unajua Mungu akutie nguvu kwa sababu unapitia kipindi kigumu sana, unapitia wakati mgumu sana. Pole sana Lulu Diva. Mungu akulinde na kutie nguvu sana mwanamke wewe. Umeona ni jambo zuri sana. Lakini pia Wema Sepetu ameweza kutoa ratiba nzima ya mazishi itakuwaje, kwa sababu Wema Sepetu ni rafiki yake sana Lulu Diva, ni marafiki sana, wanapendana. Kwa hiyo yeye akaweza kutoa ratiba nzima itakuwaje, msiba utakuwaje, utaanzia wapi, utaishia wapi, na mazishi yatafanyika Tanga. Atakusogezea alichokiandika mwanadada huyu. Diamond akasema kwamba stay strong, Divana, Mungu akutie nguvu sana, Mungu akutie nguvu sana kwa kipindi hiki kigumu unachopitia dada yangu. Huyu ni Diamond Platnumz anakuambia Mungu akutie nguvu sana kwa kipindi hiki unachokipitia dada yangu, ukawe sawa, ukawe na mwenye nguvu zaidi. Wema Sepetu akaja akaandika taarifa hii ambayo inaelezea ratiba nzima ya msiba itakuwaje. So kama ratiba ya msiba wa Mama Lulu itakuwa hivi. Mwili utapita nyumbani kwa Lulu Mbezi Beach, kwa Mwamnyange mbele ya kota za polisi mpya saa 7, saa 7 mpaka saa 9 mchana kwa ajili ya dua. Baada ya dua tutaanza safari ya kuelekea Tanga Muheza Mafele ifikapo saa 10 jioni, na mazishi yatafanyika kesho saa 7 mchana huko Tanga Mafele wilayani Muheza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu ambariki na awabariki nyote mtakaohudhuria kwenye msiba wa ndugu yetu. Anasema kama pole, anasema pole yake jamani, maskini wa Mungu. Anasema kwamba jamani, Mungu amtie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Wanasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanasema kwamba asante kwa taarifa madam, rafiki yako ameondokewa na mamake. By the way alikuwa ni mgonjwa kama nilivyowaambia, alikuwa anaumwa almost miaka 9 haongei. Yupo tu waini wa kitandani wa kumwamsha hivyo, yani anakuangalia hivyo, yani mtu anaumwa anakuwa anakuangalia kwa hawezi kuongea chochote. Kwa alikuwa anawaza Lulu Diva anasema kwamba nilikuwa nawaza si mama anakuwa ananifikiria nini? Mama si ana, yani anaponiangalia hivyo anakuwa anafikiria nini, alafu mtu hawezi kuongea. Unajua kuna magonjwa, kuna maradhi katika dunia hii ukiyapata mpaka unasema kwamba nimepata mtihani mkubwa sana. Lakini ndio hivyo, ni sehemu ya maisha. Wanasema kwamba asante sana kwa taarifa madam. Wanasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, poleni sana, safari yake ya heri mbele yake nyuma yetu. Mungu akipanga jambo hakuna kuzuia. Sasa wakati wake umekwisha, tumuombeeni tu huko akapunguziwa adhabu ya kaburi. Wanasema kwamba kulimani Allah fan. Wanasema kwamba Mungu atie nguvu sana, pumzika kwa amani mama yetu kipenzi. Wanasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanasema kwamba pole sana Lulu Diva, Mungu akutie nguvu sana dada. Anasema Wema Sepetu, asante kwa taarifa sana, asante kwa taarifa. Wanasema kwamba Mungu ampe nguvu, so sad kikweli, losing a mom ni hatari sana. Isikie tu kwa mwenzako. Shilole anakuambia kwamba isikie tu kwa mwenzako kumpoteza mzazi wako. Sisi ambao tushakutwa nicho kisanga tunajua maumivu yake. Unasema kwamba Mungu ampe nguvu sana jamani. Wasema lala salama mama, na Mungu amtie nguvu wakati huu mgumu sana. Pole sana kwako Lulu Diva. Wasema kwamba Steve Nyerere bado hajaripoti location hadi mida hii. Wasema kwamba rest in peace Mama Lulu. Wasema kwamba pole sana kwa kweli, maskini ya Mungu. Da, Allah amhifadhi salama mama yetu. Allah amhifadhi salama mama yetu.
Wanasema Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Wanasema du, Allah ampe kauli thabiti mama yetu. Wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanasema kwamba pole sana dada Diva, Luludiva, naomba wote tulioguswa na msiba huu tulake hapa, amina. Wanasema kwamba rest in peace mami. Wanasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanasema kwamba Mungu amlaze mahali pema peponi maskini Lulu, Mungu ampe nguvu na ujasiri katika kipindi hiki kigumu sana. Wanasema kwamba Mungu amtie nguvu Lulu yetu kipenzi. Wanasema kwamba rest in peace. Wanasema kwamba alikuwa Muislamu. Wanasema kwamba yes, alikuwa Muislamu. Alikuwa Muislamu au kwa sababu Luludiva unamuona harakati nyingi sana. Ni mtu wa Tanga by the way. Wanasema kwamba jitahidini jamani, muende pia msimwache peke yake kwa sababu wewe ni mtu wa karibu yake. Wema Sepetu tunakuomba usiache kwenda. Hata wewe pia unaweza ukafunga safari tu kaenda kule, ukapanda tu gari ukatangulia leo, kesho kuhudhuria mazishi, sio mbaya. Kwa hiyo ni kawaida sana jamani kusapotiana kwenye majanga. Unajua tuna majanga yanapotokea, matatizo yanapotokea, tunakuwa wamoja. Hata kama kuna utofauti fulani, lakini inapotokea tatizo kubwa kwenye jamii au kwa mtu fulani, ule utofauti wetu inabidi tuuache, tuanze kufanya tu concentrate na kitu ambacho kinakuwepo kwa muda huo kimewafesi raia. Wasema jamani, Waislamu acheni kusafirisha maiti, dini inasema unapofia ndio uzikiwe hapo hapo. Wasema Mungu ampumzishe kwa amani na amsamehe dhambi zake. Wanasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanasema kwamba kuli nafsi zakautur. Wanasema kila nafsi itaonja mauti. Kwamba Mwenyezi Mungu mlaze mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rest in peace mami, we love you so much. Tutakuona tena, we will see you soon. Wanasema kwamba mfariji shoga yako mwaya kipindi hiki kigumu kwake jamani. Wanasema kwamba Mungu ampe subira Luludiva. Wanasema kwamba mfariji shoga yako kweli dada, endelea kuwa naye katika kipindi hiki kigumu, umtie moyo kwa sababu wewe pekee ndio rafiki yake kipenzi. Wanasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mungu awatangulie. Nothing beats deeper like losing a mom, that wound can never heal. Ila Allah Karim, hatawesha na Luludiva, my condolences this poreni jamani sana sana. Wanasema kwamba inauma kupoteza mzazi jamani, yani unasikia tu kwa jirani yako inauma, inauma sana. Wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah amlaham mweke kwenye wema peponi, asamehe dhambi zake. Mungu ametoa, Mungu ametoa na ametoa pia.